Yangu ya kwenda juu, majaribu yananisonga katika safari ya imani. Wakati mwingine hata naanguka, ninajipa matumaini, ninainuka tena na Yesu yuko nami. Tangu nilipoanza safari yangu ya kwenda juu, majaribu yananisonga katika safari ya imani. Wakati mwingine hata naanguka, ninajipa matumaini, ninainuka tena na Yesu yuko nami. Ninasonga mbele, ninasonga mbele na sitarudi nyuma, nang'ang'ania msalaba wa Yesu aliyenifia Kalvari, japo marafiki waniache, sitakata tamaa.
Ningependa kuchukua fursa hii kuweza kuwakaribisha katika mazungumzo yetu na pia katika mafunzo yetu na hata mahubiri ambayo Mungu anatuwezesha tunaweza yapata katika njia ambayo ameweza kuyapanua siku hizi ya mtandao, runinga pamoja na redio. Kwa hivyo wasikilizaji na wapendwa wote, ningependa kuwakaribisha kwa njia ambayo ni ya kipekee. Wasikilizaji, watazamaji, popote mlipo, ningependa kuweza kuwakaribisha kwa njia ambayo ni ya kipekee siku hii ya leo, tukaweze kujifunza mada moja ambayo inapatikana katika maandiko matakatifu. Mada hii inayopatikana katika maandiko matakatifu ni mojawapo ya majukumu ambayo mitume waliweza kupewa, na ni mojawapo ya kazi, ni mojawapo ya kazi ya kipekee ambayo kila mtu ameweza kupewa ili akaweze kuifanya. Kitabu ambacho ni cha Mathayo 28 fungu ambalo ni la 19, maandiko matakatifu kuna jambo ambalo yanatueleza pale. Kitabu ambacho ni cha Mathayo 28 fungu ambalo ni la 19, maandiko matakatifu yanasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuna agizo ambalo Kristo anaweza kulitoa, na anasema ya kwamba tukaenende, tukayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, ili tukiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ilo fungu linatupatia majukumu ambayo tumeweza kupewa. Majukumu ambayo tuko nayo ni kuweza kuenenda na kuyafanya mataifa kuwa wanafunzi. Wakisha kuwa wanafunzi, wanapatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na kwa jina la Roho Mtakatifu. Hivyo ndo maandiko yanatuambia, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu anasema ya kwamba tukaeze kuenenda. Natoa mwito wa kipekee, kazi tuliyopewa, kazi nzuri, kazi inayovutia ambayo kila mtu anafaa kaeze kuifanya, kila mtu anafaa kaeze kuhusishwa ndani, ni ya kuweza kuenenda. Unaenenda wapi? Katika mataifa. Auenendi tu bila lengo lolote. Unaenenda ukiwa na lengo hili, unataka ukaweze kuwafanya wanafunzi na wakaweze kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mariko anatuambia jambo kuhusu agizo ili ambalo tumeweza kupewa. Mariko anatuambia jambo nzuri. Mariko 16 fungu ambalo ni la 16, maandiko matakatifu yanasema hivi, lakini ningependa kusoma fungu la 15 na tukue na mtiririko mzuri. Fungu la 15 maandiko yanasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, naye aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kila mtu amepewa agizo hili, akaweze kuenenda ulimwengu wote na akaweze kuhubiri Injili. Kumbe kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi ni kuweza kuwahubiria Injili, Injili ambayo ni ya Kristo, Injili ambayo ni ya matumaini. Yeye aaminie na kubatizwa, maandiko yanasema ya kwamba ataokoka. Asiyeamini, maandiko yanasema ya kwamba atahukumiwa. Kuna Jambo la kipekee ambalo tunaweza kupata hapa hivi, Yesu Kristo anakuja mara ya pili na maandalizi lazima yakaweze kufanywa. Maandalizi ya kipekee ambayo yanastahili yakaweze kufanywa ni haya: ni kutayarisha ulimwengu huu kwa marejeo ya Kristo mara ya pili, ili atakapokuja apate ulimwengu huu umeweza kuandalika, ulimwengu huu umeweza kumjua, ulimwengu huu umeweza kumfahamu, ulimwengu huu unaweza kumjua ya kwamba huyu ndo mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, shujaa kipekee ambaye ameshinda ulimwengu huu kwa vita ambavyo ni vya kipekee vilivyoanzishwa kule juu mbinguni na mwovu shetani aliyekuwa anajulikana kama Lusifa, akaweza kumshinda na kumtupa chini, na akaweza kumfuata na kuweza kumshinda mbele ya ulimwengu, ya kwamba yeye ndo ameweza kutuma watu wakaweze kuenenda na kuutayarisha ulimwengu huu kwa marejeo ya Kristo mara ya pili. Marejeo ya Kristo mara ya pili yako dhahiri. Yesu Kristo alikuja kama mwanadamu mara ya kwanza. Yesu Kristo anakuja kama mfalme mara hii ya pili kuweza kuwachukua wote ambao wanamwamini na kuwapeleka juu mbinguni. Anakuja kama mkombozi kuweza kuwachukua wote wanaomwamini na kuweza kumpeleka juu mbinguni. Yesu Kristo atakuja mara ya tatu kama mfalme wa kipekee ambaye atakaa na watu wake, watu waliomwamini, watu waliompenda, watu waliompokea. Andalizi mojawapo ni hili la kuweza kubatizwa. Hilo ndo andalizi la kipekee. Yesu Kristo yeye mwenyewe aliweza kutupa kilele na kielelezo cha kipekee jinsi ambavyo ubatizo unaweza kufanywa. Tutaweza kumfuata katika kitabu ambacho ni cha Mathayo. Mathayo 3 fungu ambalo ni la 11. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Mathayo 3 fungu ambalo ni la 11. Hivi ndio maandiko matakatifu yanaweza kusema, fungu ambalo ni la 11. Mathayo 3 fungu ambalo ni la 11, maandiko matakatifu yanasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuniliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yohana anazungumzia akimwashiria Yesu Kristo ya kwamba yeye anayekuja ana uwezo, ana nguvu na ana mamlaka. Yeye ataweza kuwabatiza kwa Roho na moto, kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hivyo ndio Yohana anasema. Yohana anasema yeye ajaye ataweza kutubatiza. Kumbe kuna ubatizo ambao ni wa kipekee ambao tunafaa tukaweze kuupata. Ubatizo huu ambao tunazungumzia ni ubatizo wa Roho, alafu ubatizo ambao ni wa moto. Ningependa kuweza kuwafundisha jambo ambalo ni la kipekee katika maandiko ambayo ni matakatifu. Kitabu ambacho ni cha maandiko matakatifu 3 tunaposoma fungu ambalo ni la 13, Mathayo 3 fungu ambalo ni la 13, tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo aliweza kubatizwa. Tukaangalie kilele na kufahamu jinsi ambavyo Yesu Kristo aliweza kubatizwa. Fungu la 13 maandiko matakatifu yanasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili apatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi nini ambacho kiliweza kutendeka? Basi akamkubali. Fungu la 16 linasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, nipendezwaye naye. Yesu anapatizwa, hicho ndo kielelezo. Yesu anapatizwa na Yohana, na anapopatizwa anapatizwa kutoka kwa maji. Kwa hivyo Yesu aliweza kubatizwa kwa maji. Anapatizwa, anapotoka kwa maji mbingu zinafunguka, Roho anaweza kuja kama ua, anakaa juu yake, sauti inasikika kutoka juu mbinguni ya Mungu Baba ikizungumza ya kwamba huyu ni mwana wangu mpendwa wangu nipendezwaye naye. Kielelezo ambacho Kristo ameweza kutupatia kiwazi kabisa na kinaonyesha kwamba kila amwaminie, kila anayemkubali anafaa akaweze kubatizwa. Kuna swali ambalo Mtu mmoja aliweza kumwendea Yesu na akaweza kumuuliza katika kitabu ambacho ni cha Yohana Mtakatifu 3. Ningependa tukasome fungu ambalo ni la 5. Yohana Mtakatifu 3 fungu ambalo ni la 5. Maandiko matakatifu yanasema hivi, fungu ambalo ni la 5, lakini nitaanzia fungu ambalo ni la 3 ndo tukaweze kuelewa. Yohana Mtakatifu 3 fungu ambalo ni la 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi kwa mtiririko, naanza pale mwanzo. Basi palikuweko mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu kutoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi unazozifanya wewe isipokuwa Mungu yu pamoja na yeye. Fungu ambalo ni la 3. Yesu akamjibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kumbe mtu anafaa akaweze kuzaliwa mara ya pili ili akaweze kuona ufalme ambao ni wa Mungu. Mtu anazaliwa aje mara ambayo ni ya pili? Hivi ndio maandiko matakatifu yanatuelekeza na yanatuambia kwamba yeyote ambaye anahitaji uzima wa milele ni sharti akaweze kuzaliwa mara ambayo ni ya pili. Maandiko matakatifu yanaendelea akisema hivi, Nikodemo akamwambia, wawezaje mtu kuzaliwa mara akiwa mzee? Samahani, maandiko yanasema hivi, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamake mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kumbe kuna kuzaliwa kwa maji na kuna kuzaliwa kwa Roho. Kumbuka Yohana ameweza kuashiria haya alipokuwa anambatiza Yesu katika fungu ambalo la 11, Mathayo 3:11, akasema waziwazi ya kwamba yeye ajaye ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka ya kuweza kukupatiza au kuweza kuwapatiza kwa Roho na kwa moto. Yohana huyo ni Mariko. Yohana huyu anarejelea akisema ya kwamba mtu hawezi kurithi ufalme wa Mungu isipokuwa anazaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa hivyo kumbe kuna kuzaliwa kwa aina tofauti tofauti katika safari ya kwenda mbinguni. Kuzaliwa ambako tunaweza kupata hapa hivi katika safari ya kwenda mbinguni, kuna kuzaliwa kwa mwanamke huku kwa kawaida, huko ndo kuzaliwa. Kumbe kuna kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili kumebeba nini? Hilo ndio jambo ambalo nataka nikaweze kuelezea. Kuzaliwa mara ya pili kumeweza kubeba nini? Tunajua kumbe kuna kuzaliwa mara ya kwanza, yani kuweza kupachikwa mimba ndani ya tumbo la mwanamke, ukaweze kukaa hapo hivyo kwa miezi 9, ukaweze kuja kwenye ulimwengu huu. Huko ndo kuzaliwa kwa kwanza. Baada ya kuzaliwa kwa kwanza na mwanamke, hakukupatii nafasi yoyote kuweza kurithi ufalme wa Mungu. Kumbe kuna kuzaliwa mara ya pili ambako kuna kupatia nafasi ya kuweza kurithi ufalme ambao ni wa Mungu. Nao ni huu, ni kuweza kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa Roho na kuzaliwa kwa moto. Ningependa ukaweze kuangalia haya mambo yote. Mtu uzaliwa aje? Ningependa kukualika kwa njia ambayo ni ya kipekee, kwa njia ambayo ni ya kipekee tukaweze kuchambua. Kumbe hii safari ya kwenda mbinguni ina hatua za kuweza kuzaliwa. Kumbe kwenda mbinguni kuna hatua ambazo mwanadamu anaweza akaweze kuzaliwa. Hilo ndo ningependa kulijaza. Nikisema Yohana akisema ya kwamba Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamake mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu akamwambia, amini amini ninakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kumbe kuna kuzaliwa ambako ni kwa maji na kumbe kuna kuzaliwa ambako ni kwa Roho. Iwapo kama hautazaliwa jinsi ambavyo Yesu Kristo ameweza kusema, huku kuzaliwa mara ya pili hauwezi kuingia na kuona ufalme ambao ni wa Mungu. Ningependa kualika kwa muda ambao unakuja, kwa kipindi ambacho kinakuja hivi sasa, tukaweze kujua mtu uzaliwa aje mara ya pili. Mungu awabariki, Mungu awaongoze, Mungu awalinde.
Kalvari, japo marafiki waniache, sitakata tamaa, Ng'ang'ania wokovu, wokovu hadi mwisho. Japo safari iwe ni ngumu, imani yangu bado siachi. Yesu kaahidi yu nami katika safari ya imani. Yeye kiongozi ndiye kaanzisha, ataongoza hadi mwisho, nami nitafuata safari hadi mwisho. Japo safari iwe ni ngumu, imani yangu bado siachi.
Nachukua fursa hii kuweza kuwakaribisha tena swali ambalo tunalijibu, kuzaliwa mara ya pili ni kwa namna gani?
Yesu kaahidi yu nami katika safari ya
Tumeona kuzaliwa mara ya kwanza, kuzaliwa mara ya pili kunakowezesha mtu kurithi ufalme, kunakowezesha mtu kuingia katika ufalme wa Mungu, kunakowezesha mtu kuona uzima, ni kuzaliwa kwa namna gani? Kwa hivyo Yohana anatuambia katika kitabu ambacho ni cha Yohana 3 fungu ambalo ni la 4 na hata la 5, nasema hivi: Yesu akajibu akamwambia na kuambia waziwazi, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Wacha nikawaelekeze polepole mkaeze kujua kuzaliwa mara ya pili kumebeba mambo magani. Twende katika kitabu ambacho ni cha Petero, kitabu ambacho ni waraka wa kwanza wa Petero. Kuna jambo ambalo liko pale, waraka wa kwanza wa Petero, tutakuwa tunasoma fungu la 23 tukisonga chini polepole mpaka fungu la 22. Waraka wa kwanza wa Petero, maandiko matakatifu yanasema hivi katika fungu ambalo ni la 23. Tuone jinsi ambavyo mtu huzaliwa mara ambayo ni ya pili. Waraka wa kwanza wa Petero 1 fungu ambalo ni la 23. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kumbe watu huzaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Hivyo ndo maandiko matakatifu yanatuambia. Kumbe kuzaliwa kwa neno la Mungu ndo kuzaliwa mara ya pili. Mtu uzaliwa aje kwa neno la Mungu? Mtu uzaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu kwa kuweza kulisikia, kwa kuweza kulitii na kwa kuweza kulihifadhi ndani ya moyo wake, kuweza kulihifadhi ndani ya maisha yake, kuweza kulitimiza hilo neno la Mungu katika mapito yake. Hivi ndivyo maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu ambacho ni cha Zaburi, Zaburi 119 fungu ambalo ni la 10. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi: hata Daudi mwenyewe alijua siri hii ya kipekee na akaweza kuitimiza. Kitabu ambacho ni cha Zaburi 119 fungu ambalo ni la 10, maandiko matakatifu yanasema hivi katika kitabu ambacho ni cha Zaburi 19 fungu ambalo ni la 10, hivi ndio maandiko matakatifu yanasema. 19 fungu ambalo ni la 10, maandiko matakatifu yanasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Daudi anasema ya kwamba ndani ya moyo wake ameweza kulieka neno la Mungu ili asije akaeze kumtenda dhambi. Kumbe kulihifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wetu ndio kuweza kuzaliwa mara ya pili. Kumbe kulieka neno la Mungu likakae ndani ya moyo wetu ndio kuweza kuzaliwa mara ya pili. Haya ndio mausia yenye Mungu anaweza kutupatia iwapo kama tunataka kuweza kuingia katika ufalme wake, iwapo kama tunataka tukaweze kuingia katika ufalme ambao ameenda kutuandalia. Hatuna budi kuzaliwa mara ya pili. Hatua ya kwanza ya kuzaliwa mara ya pili ni kuweza kulihifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wako, na hivyo ndivyo Tunaenda katika kitabu ambacho ni cha Wakolosai, Wakolosai 3 fungu ambalo ni la 16. Kuna jambo ambalo maandiko matakatifu yanasema katika kitabu ambacho ni cha Wakolosai, Wakolosai 3 fungu ambalo ni la 16. Maandiko matakatifu yanasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi na rohoni, huku mkimwambia Mungu, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Hivyo ndo neno la Mungu linasema ya kwamba neno lake Kristo na likakae ndani yenu katika hekima yote. Tumia hekima yote kuweza kulihifadhi neno la Mungu ndani yako. Huko ndo hatua ya kwanza ya kuweza kuzaliwa mara ya pili. Tumia hekima yote ambayo Kristo ameweza kukupatia. Tumia hekima yote ambayo uko nayo. Tumia hekima yote na uwezo ulio nayo kuhakikisha ya kwamba neno hili la Kristo limeweza kusitirika ndani yako. Neno hili umeweza kulihifadhi ndani ya moyo wako. Hiyo ndo hatua ya kwanza ya kuweza kuzaliwa mara ya pili. Hatua ya pili ya kuweza kuzaliwa mara ya pili ni hii. Maana tumeona ya kwamba neno la Mungu likisitirika na likae ndani yetu, hiyo ndo kuweza kuzaliwa mara ambayo ni ya pili, hatua ambayo ni ya kwanza. Kumbuka maandiko yamesema ya kwamba ni sharti mtu akaweze kuzaliwa kwa maji na akaweze kuzaliwa kwa Roho, ndo akaweze kuona ufalme ambao ni wa Mungu. Hatua ya kwanza ya kuweza kuzaliwa ni kwa neno ambalo ni la Mungu. Hatua ya pili ya kuweza kuzaliwa ni kwa maji. Hatua ya tatu ya kuweza kuzaliwa ni kwa Roho. Hatua ya nne ya kuweza kuzaliwa ni kwa moto. Ningependa kuwachukua katika hatua ambayo ni ya pili ya kuweza kuzaliwa ya maji. Mtu uzaliwa aje katika maji. Tuende katika kitabu ambacho ni cha Yohana, Yohana 2, tukaweze kuona watu walikuwa wanazaliwa aje mara ambayo ni ya pili. Yohana 2 fungu ambalo, Yohana Mtakatifu fungu ambalo ni la 20, Yohana 2 fungu ambalo ni la 20. Twende katika kitabu ambacho ni cha Yohana 2, Yohana Mtakatifu 2, kuna jambo ambalo tunalipata pale. Yohana 2 fungu ambalo Yohana Mtakatifu fungu ambalo Yohana Mtakatifu fungu ambalo samahani, Yohana Mtakatifu fungu ambalo ni 3 fungu la 22, 3 fungu la 22, 3 fungu la 22. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika kitabu ambacho ni cha Yohana, Yohana 3 fungu ambalo ni la 22. Huyu ni Yohana alikuwa anapatiza. Yohana alikuwa anapatiza sehemu zipi ambazo alikuwa anapatiza? Yohana 3 fungu ambalo ni la 22, maandiko matakatifu yanasema hivi: baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akipatiza. Hivyo ndo maandiko matakatifu yanatuambia Yesu na wanafunzi wake baada ya yeye kuweza kubatizwa na Yohana, alitoka akaenda mpaka nchi ambayo ni ya Wayahudi, akashinda huko na wanafunzi akihubiri na akipatiza. Hivyo ndo maandiko matakatifu yanaweza kutuelezea. Maana Yohana alikuwa ameshafungwa ako gerezani, lakini kabla Yohana achukuliwe na kuweza kufungwa kuweka ndani ya gerezani, huyu Yohana pia alikuwa anapatiza. Yohana alikuwa anapatiza wapi? Hilo ndo swali ambalo tunataka tukaweze kuliangalia. Yohana huyu ambaye tunamzungumzia, yeye alikuwa anapatiza wapi? Maandiko yanatuambia kwamba huyu Yohana ambaye alikuwa anapatiza, alikuwa anapatiza sehemu ambazo ni za Ainoni. Maandiko matakatifu yanasema hivi, fungu ambalo ni la 23, Yohana 3 fungu ambalo ni la 23, Yohana 3 fungu ambalo ni la 23, maandiko yanasema hivi: Yohana naye alikuwa akipatiza huko Ainoni karibu na Salim, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakapatizwa. Yohana pia na yeye alikuwa anapatiza, lakini Yohana alikuwa anapatiza sehemu ambayo inaitwa Ainoni karibu na Salim, kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi. Hatua ambayo ni ya pili ni ya kuweza kubatizwa na maji mengi, yaani kuzamishwa ndani ya maji. Kuzamishwa ndani ya maji, hiyo ndo hatua ambayo ni ya pili. Hatua ya tatu ya kuweza kubatizwa, unapatizwa na Roho Mtakatifu. Unapopatizwa, Roho Mtakatifu anakuja juu yako, jinsi ambavyo Yesu Kristo aliweza kubatizwa na Roho Mtakatifu akaweza kukuja juu yake, hivyo ndivyo pia na sisi kunafanyika hivyo. Mtu anapopatizwa, Roho Mtakatifu anakuja juu yake. Huyo Roho Mtakatifu anayekuja juu yake anamwezesha huyu mtu kuanza kupiga hatua zilizo za kiroho. Anamwezesha huyu mtu kuanza kuishi maisha ambayo yana tabia ambazo ni za kiroho. Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako, ni nini ambacho kitaweza kutendeka? Katika kitabu ambacho ni cha Wagalatia 5 fungu ambalo ni la 22. Hivi ndio maandiko matakatifu yanasema. Twende katika kitabu ambacho ni cha Wagalatia 5 fungu ambalo ni la 22. Hivi ndivyo maandiko matakatifu yanasema. Wagalatia 5 fungu ambalo ni la 22. Maandiko matakatifu yanasema hivi, nitasoma. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya yote hakuna sheria. Hivyo ndo maandiko yanatuambia, huyu Roho akikuja juu ya mtu umwezesha kuweza kuwa na tunda hili. Tunda la kwanza ambalo atakuwa nalo ni tunda ambalo ni la upendo, tunda la furaha, tunda la amani, tunda la uvumilivu, tunda la utu wema, tunda la fadhili, tunda la uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo hayo yote hamna sheria. Kumbe tabia ambazo ni za Kikristo zinazalishwa na Roho Mtakatifu. Kumbe mienendo ambayo ni ya Kristo inazalishwa na Roho Mtakatifu. Kumbe tabia na maisha ambayo ni ya Ukristo lazima yakaweze kuzalishwa na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anatuwezesha tukaweze kuishi sawia na tabia na mausia ambayo ni ya Kristo. Ndiposa tunaitwa sisi ni wa Kristo. Hiyo ndo hatua ambayo ni ya tatu. Hatua ya mwisho ni kuweza kuzaliwa kwa moto. Hiyo ndo hatua ambayo ni ya mwisho. Mtu anazaliwa aje kwa moto? Mtu uzaliwa aje kwa moto? Maandiko matakatifu yanasema hivi katika kitabu ambacho ni cha Waibrania, tukaweza kukimbia pale 4 fungu ambalo ni la 12. Waibrania 4 fungu ambalo ni la 12. Kuna jambo ambalo tunaweza kulipata pale la kipekee. Waibrania 4 fungu ambalo ni la 12, maandiko matakatifu yanasema hivi: maana neno la Mungu li hai tena li hai, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao wote, ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanyisha nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyapambanua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu hili ambalo tunalizungumzia, kumbe linachoma. Kuna tabia ambazo umekuwa nazo ambazo zinafaa zikaweze kuchomwa, kuyeyushwa na kumalizwa kabisa, ili neno la Mungu unapolihifadhi ndani ya maisha yako, unapoliruhusu likafanye kazi ndani ya mwili wako, unapoliruhusu likafanye kazi ndani ya mawazo yako, linachoma na linaweza kuondoa maovu yaliyopo yote. Mungu akaweze kutubariki, Mungu akaweze kutulinda, na waalika tena tukaweze kukongamana kwa muda mwingine ambao Kristo ataweza kuturuhusu tukaweze kukutana, tukaweze kupata ombi. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako lihimidiwe. Tunakushukuru kwa fundisho hilo fupi ambalo umeweza kutupa. Tubariki hivi sasa na hata milele, tukaimarike. Ili ndo ombi letu kupitia jina safi la Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Mungu akawabariki, tukaweze kukutana tena inshallah.
Safari hadi mwisho. Ninasonga mbele, ninasonga mbele na sitarudi nyuma. Nang'ang'ania msalaba wa Yesu aliyenifia Kalvari, japo marafiki waniache, sitakata tamaa, nang'ang'ania wokovu, wokovu hadi mwisho. Ninasonga Nyuma, nang'ang'ania msalaba wa Yesu aliyenifia Kalvari, japo marafiki waniache, sitakata tamaa, nang'ang'ania wokovu, wokovu hadi mwisho. Ninasonga mbele, ninasonga mbele na sitarudi nyuma, nang'ang'ania msalaba wa Yesu aliyenifia Kalvari, japo marafiki waniache, sitakata tamaa, nang'ang'ania wokovu, wokovu hadi mwisho. Ninasonga mbele, ninasonga mbele na sitarudi nyuma, nang'ang'ania msalaba wa Yesu aliyenifia Kalvari, japo marafiki waniache, sitakata tamaa, nang'ang'ania wokovu, wokovu hadi mwisho.